Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Asante sana kwa kuendelea kuichagua SamMisago Updates. Karibu tukuhabarishe. Kitu ambacho kinaendelea kuongelewa kwa ukubwa zaidi ni kifo cha Ruge Mutahaba, na kwa ukubwa zaidi kimetoka all over Tanzania, kwa sababu kwa ukubwa wa Ruge Mutahaba na alivyogusa maisha ya wengi, hususan vijana na kuwapa maisha ya maendeleo, ndio kitu ambacho kinafanya msiba wake unaonekana kuwa mkubwa sana na wa kitaifa. Viongozi mbalimbali wamekwisha kufika kwenye eneo la tukio, kwa maana kwamba wamekwisha kufika pale ambako msiba wa Ruge Mutahaba umewekwa, ambako ni Mikocheni, nyumbani kwa Ruge Mutahaba. Lakini kinachoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni ile post ya Babu Tale. Babu Tale ni meneja wa Diamond Platnumz. Sasa posti hii hapa ina trend kwa sababu Babu Tale na Ruge Mutahaba walionekana kupishana kauli kwa kipindi fulani ambacho kilitajwa kuwa ni kibiashara zaidi, na hivyo kusababisha wawili hao kutokuonekana kuwa sawa kipindi Ruge Mutahaba akiwa hai, mpaka kufikia level ya Diamond Platnumz ambaye ndio anamenijiwa na Babu Tale, naye kuonekana kuwa hayuko sawa na Ruge Mutahaba. Na mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakimbembeleza sana Diamond Platnumz kumaliza beef lake na kwenda kumpumzisha kwa usalama zaidi mwili wa Ruge Mutahaba. Sasa posti ya Babu Tale, aliposti picha akiwa na Ruge Mutahaba na kusindikiza na caption, "Pumzika kwa amani kaka, ndio neno pekee naloweza kulisema juu yako, mengine haya yanaongezeka ni ya dunia, ikiwa ni sifa ulionifanyia wewe kwenye maisha yangu. Nisha posti ukiwa hai, nakumbuka tulikuwa pamoja ukaniambia asante, maana ni wachache wenye kusifia watu wakiwa hai. Nenda kaka, nitaendelea kukuenzi na kulinda ahadi niliyokupa. Nakumbuka uliniambia katika maisha yangu kitu pekee nikikifanya kitakachokufanya unichukie mpaka siku unaingia kabulini ni kumuudhi mke wangu, maana amenizalia watoto wawili tena wote wa kiume, na ulikuwa ukiniita Baba THT kwa maana ya majina ya watoto wangu Tale Hamis Tale, afu kwenye mabano THT. Kwenye hili jambo nitakuwa tofauti na wapenda kiki, kuonekana nimeguswa na msiba wakati naonekana tangu wasikie umetangulia hajakaa hata sekunde moja kukuombea kwa Mungu akuweke mahala pema peponi. Ruge alikuwa binadamu, sio malaika. Sasa ukiwa binadamu na ukose kumkosea mtu, hiyo ni ndoto tena ya alinacha. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Tulipishana kwenye eneo la biashara na hiyo yote ilikuwa ni sababu ya kibinadamu. Hazinipi nafasi hata chembe kwenye kuzuia kukuombea kwa Mungu akuweke mahala pema peponi kwa mengi mema ulioyafanya. Walioposti na wasioposti haimaanishi kuwa hiyo ndio dua kwa marehemu. Sote tunajua dua hutoka moyoni, sio mtandaoni. Pumzika kwa amani kaka." Kwa hiyo hiki ndio ambacho amepost Babu Tale na ndio kitu ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. What do you have to say baada ya post ya Babu Tale? Drop your comment, sisi tunapita nayo day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, alafu tembelea fanpage zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV, ili tuendelee kuhabarisha zaidi kuhusiana na story zote pamoja na update zote kutoka msibani.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.